Hata nikienda kwa miguu hawatanisikia. Sasa amenituma leo nikuongeleshe. Unaweza ukabadilisha maisha na ukaweza kubadilika. Nilikuwa nimeibiwa maisha, sikuwa vile nilivyo. Yule nabii akasema, na baada ya hapo akiwa naombea nikarudi tena, akasema sasa naombea watu wale mnataka kazi, inueni mikono. Nilikuwa nataka kazi, sikutaka Yesu. Nikainua mkono. Sikieni haya maneno ya kinabii, ekelea nguo yako mkono, na nikikuombea hiyo nguo ukienda uivue uianike, chukua fagio, fagia kwa nyumba, utapata kazi. Nikaamini unabii wa kupata kazi, lakini nikakataa unabii wa kuokoka. Kama vile nitaita watu wa kazi na watakuja, lakini wa uokovu wanakataa. Baada ya hapo nikaenda nikafanya nabii vile alivyosema, nikavua nguo na nikazieka, nikavaa zingine, nikachukua fagio nikafagia rumu yangu, nikisema nabii amesema tutapata kazi, hata mimi nitapata kazi. Kesho yake saa 12, saa 12 ilikuwa ni Jumamosi, saa 12 ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 26 mwaka wa 2001. Nikawa naondoka naenda kununua sigara nivute. Nilipokuwa ninaenda karibu katikati ya kufika dukani na nyumbani, sauti ile alisema ikanikujia ikaniambia, kijana, okoka unitumikie, maisha yako yatakuwa mazuri. Nikaangalia nyuma, nani ananiongelesha na niko peke yangu kwa barabara. Niliona kama ndoto, nikasema inaweza kuwa tu ni mawazo yangu. Sauti ile ikaongeza nguvu, kijana, okoka, maisha yako yatabadilika na utanitumikia. Jinsi anavyoongea machozi yakaanza kunitoka. Sijui na nani amenipiga na sijui nalilia nini. Sina sababu ya kulia, lakini jinsi ninavyolia ndivyo sauti ya yule mtu inaniongelesha kwa nguvu. Nilikuwa nimefika mahali nikiweka mikono hivi najaza kiganja cha mkono na machozi. Sijui nalilia nini na sijui ni nani ananiita. Nikafika katikati ya nyumba na kule dukani, sauti ikanilazimisha okoka, machozi yakaongezeka. Baada ya hapo nikasema nitaokokaje? Bado miezi 4 ifike Disemba. Sijasherekea Disemba, mpaka nisherekee ndio nitaokoka. Ile sauti ikaja kwa uzito tena, kijana, nasema okoka, maisha yako yatakuwa mazuri na utanitumikia. Nikasema wacha niokoke. Kusema wacha niokoke, muujiza wa kwanza, machozi yalikuwa yananitoka yakasimama. Muujiza wa pili, nilikuwa navuta sigara mpaka kifua kinauma, kifua kikapona instantly. Nikageuka nikarudi, narudi nyumbani. Mama yangu alikuwa si mtu ameokoka sana, alikuwa ni wa dini. Anaenda ile siku ametaka kwenda kanisani. Nikamwambia nataka kuokoka. Akaniambia oh, vizuri. Akaomba tu, hakuniombea toba. Nikasema nitaenda kwa ule mkutano jioni, nende nikawaambie nataka kuokoka. Nikaenda nikampata pasta mmoja alikuwa anaitwa Pastor Love. Akanichukua akanipeleka kwa brother mmoja alikuwa anaitwa Brother Hart. Akaniambia muongoze toba. Akaniombea toba ikiwa saa 2 usiku Jumapili. Nikaongozwa toba, nikaokoka. Nikasikia amani imeingia kwa moyo. Bado sijamalizia. Nikarudi usiku nyumbani. Kesho asubuhi saa 1 kamili, pepo akafanya ibada katika moyo wangu. Akanipa injili ya mwisho, akaniambia kijana, enda uvute sigara ya mwisho alafu uokoke kabisa. Na nikaamua kupokea hiyo injili na nguvu nyingi. Nikachukua pesa na nikasema nachukua na pesa ya kununua Colgate na Patco na peremende, ili nikivuta hiyo sigara nimumunye Colgate alafu nitafune peremende harufu isikuwepo. Nikatoka vizuri nafunga safari kwenda kununua sigara. Nilipofika nyumba ya nyumba, sauti ikaniambia rudi uombe. Kumbuka sikujua kuomba. Nilikuwa naomba maombi ya Our Father in Heaven, hallowed be thy name, yale tulifundishwa darasani na singeweza kuyamaliza maana sikuyajua. So nikarudi nikasema niombe vipi? Mimi sijui kuomba. Sauti ikaniambia piga magoti. Nashangaa huyu mtu ananiongelesha simuoni na anaongea kama vile naongea na wewe, lakini simuoni. Nikapiga magoti. Kupiga magoti, sijui dakika 30 ziliisha vipi na sijui niliomba nini.
Nikasikia hamu ya sigara imeondoka. Baada ya hapo, sauti hiyo hiyo ikaniambia, fungua Biblia, kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8. Sijui Timotheo yuko wapi, sijui ni Agano la Kale ama Jipya, maana Biblia kwangu ilikuwa kama ni moto na pamba, singeweza kushika hata CRE darasani ilikoko na hepa. Ikifika lesson ya CRE naingiza pamba na spirit kwa mdomo, nasema ninaumwa na jino. Mwalimu ananitoa, enda pumzika kwanza. Wanafundishwa habari za Musa, habari sijui za nani, mimi sipo. Nikachukua Biblia ya mama yangu nikafungua. Pale nimefungua ndo hapo hapo ndio nimeambiwa nisome. Basi usionee haya injili ya Bwana, bali uvumilie mabaya na mazuri kwa ajili ya nguvu zangu. Nikasema ndio maana yake ni nini hii? Nikaenda mahali kwingine ambapo tulikuwa tunaenda kuanza kanisa ilikoko karibu hapo. Kwa mabradha walikuwa wananihubiria, sasa nikaenda kwao. Nilipofika kwao nikawaambia nimeokoka, wakafurahia. Lakini nikawaambia nina kitabu hapa nimeambiwa nisome, sielewi maana yake. Nikapewa mwalimu wa vijana alikuwa anaitwa Teacher Ruth. Yule mwalimu akasoma, akaniambia, kijana, Mungu atakutumia, utakuja kuwa mtume wa Kristo. Na ndio maana mtume Paulo anaongea na mtume Timotheo kumwambia ajiandae kwa maumivu kwa sababu ya Injili. Kwa hivyo utatumikia Mungu. Nikasema mimi okay, sawa. Nikaanza kwenda kanisani. Wiki mbili, pasta wa hiyo kanisa akasema twende kufunga na kuomba siku 3. Mara yangu ya kwanza kwenda kufunga, tukaenda mbali na nyumbani kwa milima. Tulipofika siku ya kwanza, ilipofika saa 9 nikaamka nikapika uji. Naona kama ninaondoka na siko tayari kwenda. Haleluya. Nikapika uji nikakunywa. Nikangojea asubuhi kulipokucha, nikamfuata pasta aniombee toba maana nimebackslide, nimekunywa uji. Akaniambia usijali, wewe endelea, Mungu atakutia nguvu. Akanifariji, nikaendelea kwa maombi. Usiku wa pili nikakunywa uji tena. Akaniambia, akanipa ruhusa, wewe ukisikia njaa kula. Aliponipa ruhusa ndo nguvu ya maombi ikaingia, sikukula mpaka siku ya 3. Tulipomaliza tukaachana, narudi nyumbani. Wakati nimefika karibu na nyumbani, yule mtu aliyeniambia niokoke akanitokea. Akaniambia, ulikoko unataka kazi, sasa nimekupatia kazi, hubiri injili yangu ulimwengu mzima. Nikiangalia nyuma hayupo, lakini maneno nimeyapokea. Leo ukiniona hapa naongea habari za Kristo, si mtume wa wanadamu, ni mtume kwa ajili ya Kristo. Haleluya! Na ndio maana aliyenibadilishia maisha ako tayari kubadilisha maisha yako. Unaweza ukabadilishiwa jioni ya leo na ukawa vile Mungu alitaka,